So what I'm insisting here is how to know the direction of risk. Nisema structure ikiwa hivi formally, you are taking through the upper stairs. So the risk itself is here, demarcation. Kwa lazima kuwe na risk point, kwamba risk ina rise pale ambapo movement of ladder is going this direction. Therefore hedging might be going in this direction. So this is hedging. So risk here. Sasa person subject to risk huyu. Sasa naweka hivi ni structure. Kwa mfano hichi kinaitwa, huyu anaitwa risk exposure. Kwa hiyo lazima kwanza kuwe na risk exposure. Imekaa sawa? Kwa mfano factors to forex risk exposure. Nilisema factor to forex risk exposure. Ya kwanza nisemaje? Lazima kuwe na credit transaction. Yaani ufanye transaction ambayo ni ya kukopa, credit transaction. So when it's cash transaction, ujiexpose kwenye risk. Kwa hiyo mtu kama hajapanda kwenye ngazi, kuna risk pale? Hamna. Kwa sababu kama hajapanda, hamna ambayo yuko kwenye risk. Number 2, lazima kuwe na nini? Foreign currency. Kwa hapa lazima kuwe na foreign transaction. Kama vitu hivi vimeshaondoka, manake nini? Hakuna risk. Ndio maana unapo hedge lazima uangalie kuondoa kati ya vitu hivi viwili. Nimeeleka mpaka? Unapo hedge lazima kimoja wapo hapo ukikongoe, ukiondoe, ukibomoe. Pale unasema umefanya hedging. Kwa hiyo sasa let us see. Nikaeleza method to overcome what? Risk. Nikasema kuna njia ngapi? Mbili. Ya kwanza internal method, ya pili external method. To discuss hizi method hizi zote sita, isipokuwa kuna moja sikuchimba sana. Kwa mfano hizi mbili hizi niliongelea kidogo. Sasa ukitizama sura ya kwanza, njia ya kwanza nasemaje? Currency diversification, si ndio? Sasa how currency diversification can overcome the two factors of risk? Do you see? Now what is currency diversification? Hebu niambie. Hapa namaanisha nini? Eh? Currency diversification sio hiyo. Currency diversification. Hapo anachoongelea. Nisikize kwa makini sana. Currency diversification. It involves selecting a currency. Selecting what? A currency which does mitigate risk. Umenisikia mpaka? Kwa mfano kwenye pati ya kwanza, ndio maana wanapenda kuweka sawa pati ya kwanza. Did I talk of this one somewhere? Did I talk of this one? Yes. Nilieleza hapa. Kumbe kila kitu kiko sawa hapa. Kwa mfano currency diversification. Anasema how do we diversify currency? Do you see? How do we use currency diversification to overcome forex risk on exporter and importer? Kwa cha kwanza, currency diversification involves selecting a certain currency to importer and what? Exporter. Sasa in order to understand Currency diversification lazima ucheki forex on exporter. Risk ya exporter ina rise pale ambapo nini? Soma pale. Pale ambapo when the foreign currency depreciate against the domestic. Sasa kudiversify pale manake chagua currency ambayo ni strong, yani inayo appreciate. So hapa anasema select a currency which appreciate, iwe ndo currency kwa export. Ukienda kwa importer, risk ina rise when a foreign currency appreciate, manake select a currency which does what? Depreciate. Imekaa vizuri? Kwa sasa hapo ndio inaitwa currency diversification, yaani kuchagua currency fulani ili ukwepe risk. Haya, lakini tutajiuliza ni nani, exporter au importer? Kila mmoja na nini? Ana njia yake. Kwa hiyo ukija hapo tumaliza ile fact ya kwanza. Currency diversification involves selecting a currency to be the invoice to importer and what? Exporter. Ya pili anasemaje? Soma pale.
Using own domestic currency.
Use only domestic currency. Kwamba wewe ni Mtanzania, si ndio? Unapofanya quotation kwa supplier Uingereza, mpe invoice kwamba akulipe Tanzanian shillings. Maana yake nini pale? Hakutakuwa na currency ya nje. Hii ni ndogo sana. Kwa mfano, mna laptop, mna seminar, si ndio? Alafu mna laptop. Tutakuwa taasisi bwana, tutakuwa na flash za taasisi. Kwa hiyo laptop zetu sisi, alafu flash tunanunua ya taasisi. Hizi flash zisiingiliane na, yaani usiweke hiyo flash kwenye laptop nyingine ili wadudu wasiingie. Hata hiyo tu ukienda kwenye laptop za TRA uruhusiwi, utakuta uwezi kuweka flash kwenye hiyo laptop, wanakataa. Na mule kwenye laptop zile huwezi kudownload Google, yani Google ile Google Mail. Kwa nini? Pale sasa wame on domestic, kwamba sasa tunahisi kwenda nje tunaanza kuwa na risk. Kwa hiyo unaweka ndani kwa ndani. Hizo ndio internal methods, kwamba you don't allow foreign currency to be involved as part of the transaction. Imekaa sawa mpaka? Hiyo inasaidia sana. Kwa mfano unaona kama watu kama Korea Kaskazini. Korea Kaskazini hakuna Facebook kule. Kwa nini? Facebook ni products za Marekani ambazo zinafanya ujasusi wa duniani kote. Kwa kule hakuna Facebook. Na Korea Kaskazini hizi system software hawatumii Microsoft. Yaani hizi Microsoft hazipo. Wana system package za kwao. Lengo ni kutaka nini? Hawataki kuingia vitu vya Marekani sasa katika matatizo. Kwa sasa hiyo imesababisha kufanya kumitigate risk. Ya pili, ya tatu anasemaje? Lagging and leading. Neno lag, neno read. Lag kuchelewesha, lead kuwaisha. Kwa hiyo kama unalipa hela, si ndio? Unadaiwa dola. Alafu unagundua kwamba dola inaweza kupanda thamani. Vizuri ukalipa mapema. Kwa sababu utalipa kidogo. Those are what are the techniques. Ya mwisho matching and netting. Sorry, ya D. Alafu kuna E inaitwa asset liability management. So there are these methods. Tutazichambua chache kwa uchache wake ili tuweze kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapotaka kusolve mambo kama idea lazima uwe na point unapoanzia. Kwa hiyo sasa hizi ni internal measures. Zinaitwa nini hizi hapa? Sasa huwa naziuliza kwenye mtihani. Explain some internal measures. Tunakuja nafuata nini? External measure. Umeona pale? Ya kwanza anasema non derivative hedge. Ya pili derivative hedge. Umeziona hapo?
Sasa C3 inaishia hapo. Ukishasoma hizi external measures, unaanza na nini? Non derivative hedge. Ya kwanza ni ipi? Forward market, alafu money market, alafu takuja nini? Derivative methods. Kuna ngapi pale? Kuna futures, kuna option, kuna swap. Ukisoma hizi ukazimaliza, C3 haitakusumbua. Kwa ndio tunapoishia hapo C3. Sasa what I want to tell you now. Kwa hiyo ukisoma types of trader tumeshazungumza. Kuna exporter na nani? Na importer. As you see, unakuta exporter is somebody who is making a transaction on a credit transaction and expect to settle forward. Lakini exporter huwa yeye anakuwa na foreign receivable in summary. Importer anakuwa na nini? Foreign payable. Normally importer ana import equipments from abroad na exporter ana export agricultural products abroad. Sisi kama Tanzania tunaambiwa tunaweza ku export madini, tunaweza ku export cashew nuts na kadhalika, tunategemea kupata nini? Fedha ya kigeni. Haya, sasa hizo tumeelezea zote hapo. Nataka nije kwenye kitu cha haraka hapa. Haya, nizungumzia kuhusu njia moja ambayo niache chini pale, inaitwa matching and netting. Umekaa vizuri? Angalia transaction in US. Kwa mfano multinational ambayo iko centered in US. Ina subsidiary where? UK. Alafu ina subsidiary where? German. Alafu ina subsidiary where? Japan. Alafu ina subsidiary where? Spain. Alafu ina subsidiary where? South Africa. Mnasikia mpaka hapo? Sasa angalia hiyo voka. All the transaction to be settled 3 months forward. Manake time of settlement is 3 months forward. Alafu tena the multinational is dominated in US and US uses what? US dollar. Manake nini? On domestic ni nini? US dollar. Sasa required use netting to solve the forex risk. Kwa hiyo ukizicheck transaction unaanza subsidiary ni UK. Kuna nini hapo? Kuna pound, manake ame export kwenye UK kiasi gani? Paundi 500,000. Ame import kiasi gani? Dola ngapi? 600,000. Alafu subsidiary in German export ni ngapi? Euro ngapi? Alafu imports kiasi gani? Subsidiary in Japan kuna dola 590,000, kuna euro ngapi? 800,000. Subsidiary in Spain kuna dola 750,000, kuna yeni ngapi? 900,000, 790,000. Subsidiary in South Africa inatumia yeni, ameexport ni Japan at a yen of 700,000 na imports ni dola ngapi? Sasa kitu cha kwanza kabisa unasema huyu mtu ana multinational na anatumia nini? Dola kama domestic. Kwa hiyo ile njia ya kwanza ya internal methods, si ndio? Manake transaction yote ya dola haitakuwa na riski. Umesikia mpaka? Transaction yoyote yani ya dola haitakuwa na nini? Haitakuwa na riski. Kwa sababu gani? Ni sawa sana wewe umemwandikia mtu niletee Tanzanian shillings na upo Tanzania. Hela zile zikija, manake nini? Hutatakiwa kwenda kwenye forex. Utakuwa umesha eliminate risk. Kwa hiyo utakuta hizi transactions za dola ni hizi hapa. Hiyo nyekundu hizi. Kuna hizi hapa. Hizi hazina riski, utazifuta. Ndio maana ya hii solution. Kwa hiyo step number 1 anasema tumia nini? Tumia hiyo njia. Kwa hiyo nimeziondoa, hakuna risk pale.
Umesikia mpaka? Baada ya hapo unabakia na hizi hii euro ngapi? 950 na imports ina euro ngapi? 800. Hapo unafanya netting. Manake unategemea upokee 950. Imekaa sawa? Alafu tena unategemea ulipe ngapi? 800. Una cancel out kwa sababu hizi ukinet off ni ku cancel out. Utabakia na ngapi hapo? 150. Kwa hiyo ukitaka kuandaa hii table sasa hivi baada ya cancellation utaseto hii multination hivi. Kwa niweke sawa, tabakia hivi. Nataka nione muone yote kwa pamoja hapa. Nini haiji huku? Nataka ni space zote zionekane. Pia imejificha itoke. Okay. Sasa hii kata unabakia ngapi? Unabakia huku, si ndio? Connect hii hapa utaitoa hii. Yaani ya Japan. Ya unaiondoa. Hapa inabakia ngapi? 150. Kwa hizi ndio unabakia nazo. Kuna utakuta hizi hakuna risk. Kwa unakuja wapi? Unasema hii ya UK unatakiwa ukanunue ukauze paundi ngapi? 500. Hapa kutakuwa na risk. Kwa unabakia na hivi. Hii inaitwa netting position. Umeeleka mpaka? Haya. Sasa twende mfano wa pili. Twende mfano wa ngapi? Wa pili. Huo sasa msikize kwa makini sana. The second example. Anasemaje pale? Soma. Ya pili anasemaje? Anasema Lama Limited is a UK based company. Maana multinational inatumia nini? Eh? Akisema is a UK based company, maana yake inatumia currency gani? Eh? Ah, UK based.
Ah, ni
Yani yenyewe inatumia pound kama domestic currency. Hiyo ya msingi sana. So Lama Limited is a UK based company that regularly trades with companies in US. Several large transactions are due to in 5 months time. Manake forward transaction ngapi? Ni 5 years. No settlement time. Sasa sema these are shown below. Assume that now is 1st June 2017 spot. Katoa hiyo kitu eh. Sasa and that large foreign transactions are expected to be settled 5 months to come. Okay. Ya kwanza subsidiary 1 ni dola ngapi? Yeah? 490. Kwenye nini? Kwenye export. Alafu kwenye import ameimport nini hapa? UK. Sasa ukicheki hapa, this is a UK based company. Manake this transaction here haina risk. Unanisikia mpaka hapo? Kwa nini? Kwa sababu gani? Hii kampuni imetumia only domestic currency. Haya, tunakuja subsidiary ngapi? 2. Export ni ngapi? Haina. Import dola ngapi? Umeona hapo? Alafu subsidiary 3 export ni ngapi? Ni paundi. Alafu imports.
Kuna kitu alafu anasema use netting to resolve this forex. Sasa kuna kitu kama naongea tuelewane hapa. Ndio niweke vizuri. Kuna kitu hatuelewani. Niliweza kuongea na wanafunzi naona hapa hapa tuelewe. Hebu tuende kwenye fact. Kwa mfano, hii kampuni unasema iko wapi? Iko Uingereza. This is a UK company. Manake imeanzishwa Uingereza, imesajiliwa kwa sheria za Uingereza. Ikaenda kufungua subsidiary ngapi? Tatu. Sawa? Three subsidiary. Subsidiary ya kwanza iko hapa. Tuite S1. Hiyo ni subsidiary. Subsidiary ya pili tuite iko hapa. S ngapi? S2. Kwa hiyo naita S2. Hii nini? Subsidiary. Subsidiary ya tatu iko hapa. Yaani subsidiary ni tawi. Umesikia mpaka? Sasa sisi tunafunga hesabu wapi? Uingereza. Kwa hiyo tunatumia nini? Pound. Nimeeleka? Sasa ukisikia group company, group what? Company. Ngoja niziweke hivi. Kwa hizi zitakuwa zinaleta hesabu hapa. Yaani hii subsidiary zinaleta hesabu hapa. Hapa. Msikie kwa makini sana. Kwa hiyo wakati wa kufunga final account, accountant ana consolidate akiwa wapi? Uingereza. Unanisikia mpaka hapo? Kwa hiyo naona naenda kuweka kitu hiki cha msingi sana. Kwa direction ya mwajiri anataka fedha zote zije kwa nini? Kwa paundi. Unanisikia? Kwa hiyo anaanza kuchambua kesi ya kwanza. Akienda pale subsidiary S1, Lucy S1 anaangalia export ni ngapi, alafu na import kiasi gani. Umesikia mpaka pale? Kwa S1 anakuta kuna export ni dola 450. Umeona? Hii hapa 490 I mean. Kwa hiyo utasema dola ngapi? 490. Na import paundi ngapi? Eh? 150 eh? Si nikakosea. Yes, 150. Import 150. Haya. Sasa hoja ambayo ya msingi. Sasa kuna vitu vinatakiwa 150 yake. Kwa hiyo sisi tukiangalia risk tunakuta risk haipo kwenye nini? Kwenye paundi 150. Kwa sababu gani? Sisi tunatumia nini? Pound. Risk ipo kwenye nini? Hizo imports. I mean, hizo export dola ngapi? Hiyo ndio hoja msingi nataka kuongelea hapa. Tukienda subsidiary S2, sio? Tunakutaandika export na nini? Import. Ni ngapi kwenye S3? S3 kuna paundi 110, hizo ndo export. Alafu kuna nini? Kuna dola 750 ndo imports. Imekaa sawa? Those are the issues. Sasa tunasema hapa Transaction in what? In pound is on domestic currency, therefore no risk. Hapa hakuna risk. Risk inabakia kwa imports za ngapi? Dola ngapi? Umesikia mpaka? Sasa as I go again kwenye subsidiary S2. S2 haina export. So S2 una record export 0. Imports ni ngapi? Import ni 890. So dola 890. Hapa tumekaa sawa, si ndio? Sasa unapoanza kufikiria as a group company, hapa ndo settlement. Nasema using own domestic currency, no risk on pound transaction. So nasema using, nasema no risk on pound. Why? Nini? On domestic. Imekaa sawa? Hakuna risk pale. Kwa sababu gani? On domestic. We are trading in pound. We are dominated in pound. No risk there. So on netting tuta concentrate kwenye transaction hizo zingine. Nimeeleweka? Sasa let us now see. Kwenye hii diagram hii ambayo nimeweka hapa. What am I now doing here? Yes. Today is when? Today is this date here. And 5 months to come settlement is made. Manake duration nini? 5 months. Ndio maana ya hiyo kitu. Sasa as I said here, step ya kwanza, ondoa zile own domestic currency kwenye pound. Tukaziondoa. Utaondoa hii hapa, utaondoa na ipi? Na hii hapa. Imekaa vizuri? Ukishaondoa unakuwa na set namba 2. Kwa hiyo utakuta kwenye imports, kwenye export unabakia na hii. Kwenye imports unabakia na hizi mbili. Umesikia mpaka hapo? Sasa hapa hamna. Sum ukijumulisha export ziko dola shilingi dola ngapi hizo? Jumulisha imports ziko ngapi hizi mbili? Unabakia na ngapi? Na hizi hapa, si ndio? Kumebakia dola 1,640,000. Sasa manake hizi ni payable cash outflow na hizi ni receivable cash inflow. Netting ni kutoa hizi, manake payable zimekuwa nyingi kuliko nini? Receivable. Net impact ni payable ya ngapi? Unasema hii transaction toa hii transaction, then you get this transaction credit, unaishia. Umeona kitu? That is the end of this netting system. Nimeeleweka? Narudia, netting ni kutoa tofauti kati ya zile transaction ambazo zinaenda, na ndio maana kuna condition for netting. Condition ya kwanza for netting, unakumbuka condition for netting moja, condition for netting stroke matching. Condition ya kwanza wanasema you should have the same settlement date, ambapo hapa ni 5 months. Ya pili, lazima netting ifanyike kwenye same currency. Same currency. Na hapa ni nini? Dola. Kumbuka zile zilikuwa yeni, Euro hatukuzineti kwa sababu gani? They are different currency. Hapa saizi tunazikata, tutabakia na dola 1,150,000. Nimeeleka mpaka haya. Sasa nimemaliza hiyo settlement ya kwanza kwenye netting. Kama kuna swali unaweza kuliuliza. Sasa tunaenda kwenye fact ya pili ambayo na concentrate kwenye external method. Nisema kuna nini? Kuna derivative na non derivative. Kwenye non derivative kuna forward market na nini? Na money market. Sasa niliweka summary kwa ajili ya topic hii hapa kwamba derivative is a financial instrument which has got no value and it delivers its value from another financial instrument. The another financial instrument is called underlying asset. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikizungumzie hapa ili tupate hoja. Hebu tulia kwanza hapa, kwa sababu ni summary tu ambayo utafanya baadaye, sio size. Kwa size not worry anything. Ngoja niweke sawa jambo hili hapa. Hebu tulia, niangalie vizuri. Unafahamu kwa mfano karatasi, mbona karatasi hili karatasi inauzwa shilingi 50, karatasi moja ya limu paper shilingi 50 nauzwa, si ndio? Ile karatasi na thamani, yes, ni shilingi 50. Sasa karatasi hilo hilo ikaenda kuwa printed barua ya katibu mkuu inaagiza Gwakisa amepandishwa cheo kwa chief accountant. Yale maneno yakaingia kwenye karatasi, alafu katibu mkuu akasaini na kugonga muhuri. Sasa ile thamani ya karatasi yafanyaje? Inabadilika na inaandikwa confidential. Utakuta mtu anaenda kuitunza kwenye sehemu ambayo inatakiwa isionekane. Imekaa sawa? Sasa kilichoipa karatasi thamani ni yale maneno na ule muhuri. Nimeeleka mpaka hapo? Sasa karatasi inakuwa haina thamani inapokuwa peke yake, lakini inapokuwa na yale maneno ndio inakuwa na nini? Na thamani. Sasa twende kwenye fact nyingine. Chukulia the same paper. Mtu akachukua karatasi akachonga, ana vipande viwili. Kipande cha kwanza ni hiki, kipande cha pili ni hiki hapa, si ndio? Imekaa sawa? Kipande cha kwanza kikaandikwa dola 100. Manake hii tayari ni fedha, si ndio? Ukiprint karatasi mle kwenye ile dola 100 tayari inaanza kulindwa. Sasa ina thamani ya dola ngapi? 100. Cha pili ukaprint pakaandikwa paundi ngapi? 100. Utakuta karatasi ya kwanza na ya pili zimetofautiana thamani kwa sababu kile kilichokuwa printed. Ndio maana utakuta watu wanaoprint hela wanaipa karatasi thamani kutokana na nature ya currency. Umesikia mpaka? Haya, ukienda benki au ukienda BOT ukapewa karatasi mbili, sawa? Hizi karatasi hazijaandikwa chochote, hazina thamani, si ndio? Lakini ukipewa karatasi imeandikwa hivi, sikiliza, kwamba Tanzanian shillings 100 million, sawa? Halafu pakaandikwa R is equal to 15% on 20 years. Manake umenunua bonds ambazo kila mwaka utakuwa unapata income ya kiasi gani? 15% ya milioni 100. Kwa hiyo hii tayari inaitwa nini? Bond. Inaitwa BOT bond, treasury bond, treasury Bond. Sasa hii karatasi ni karatasi tu, lakini kisha andikwa alafu ikagongwa na muhuri wa BOT, manake wewe uko subject to receive an income of 15% from where? A face value of 100 million for 20 years. Tayari this is a financial instrument kwa sababu ina interest income with it. The same inaweza kuandikwa hivi 1 billion alafu rate kaandikwa 5% for 15 years. Kwa these two papers, hizi za juu kuna currency, hizi za chini kuna nini? Interest. So an interest or currency is a financial instrument which give value to a paper. Nimelipa hapo. Aina ya currency hapa ni dola na hapa nini? Ni pound. Hizi aina za currency zinaitwa underlying asset that give value to what? To a paper. The same interest here is also an underlying asset because it gives what? It gives a value to a paper itself. Sasa wanasema hivi, what is derivative instruments? So derivative, this derivative have got no values, no value within. Ni kama karatasi. Sasa kuna aina tatu za derivative. Ya kwanza inaitwa nini? Futures. Futures hazina thamani. Ya pili inaitwa options. Option haina thamani. Ya tatu inaitwa nini? Swap. Swaps hazina thamani. Nitazieleza baadaye ni vitu gani. Kwa hiyo unaposoma derivative instrument lazima kwanza ujue ni zile financial instrument ambazo hazina nini? Hazina thamani. Haya, tunakuja kwenye fact ya pili. Ili upate thamani kwenye derivative instrument lazima kuwa nini? Underlying what? Asset. Sasa there are two underlying asset notably known. So types of underlying asset ziko ngapi? Mbili. Ya kwanza tumeona nini? Currency. Sasa we have currency. Ya tatu nimesema nini? Interest. Ngapi hizo? Mbili. Sasa wakati wa kusoma financial engineering wanaziunganisha underlying asset na nini? Na derivative. Umesikia mpaka hapo? Kwa hiyo ukisikia types of derivative lazima ziwe na underlying asset. Sasa tunaanza kufanya hapa. Hii inaitwa matching. Kwa hiyo utakuta cha kwanza hapa naziandika zile. Portion ya kwanza taandika derivative. Portion ya pili taandika nini? Underlying asset hapa. Kwa hiyo nikianza ya kwanza inaitwa nini? Futures. Neno futures tofauti na future. Futures kule mwisho kuna S. Unaona kuna S kule mbele. Alafu upande wa pili ni nini? Options. Upande wa tatu ni nini? Swaps. Sasa nikija huku kwenye nini? Kwenye underlying asset kuna nini? Kuna currency, alafu kuna nini? Kuna interest. Sasa wale wataalamu wa haya mambo, narudia tena, hii financial instrument inasumbua, financial engineering inasumbua watu. Hii currency huwa inatokea wapi? Kwenye forex market.
This currency is traded in forex market. Naikumbuka hii kwenye forex na interest kwenye nini? Money market. Sasa angalia, usiandike kwanza hapo. Kwa hiyo unapotaka kuisoma derivative lazima uilink na underlying currency. Kwa mfano, naanza kuzitengeneza hapo. Haya. Kuna kitu kinasaidia kuelewa hapa. Kwa hiyo tutaanza na ya kwanza inaitwa nini? Futures. Number one, if you want to study futures, let me take it easy. Futures, sawa. Kwa nikianza na futures nachora mtihani mstari hapa. Angalia hii node. This node has two portions. If you want to study number two, if you want to study options, again the option will has also a node. Ya mwisho nini? Swaps, si ndio? The swap also will have two nodes. I want to tell you a fact behind. Sasa angalia, msiandike kwanza, nitawapa kitu kizuri sana kidogo, nitawapa. Nimeshaeleza types of derivatives. Kuna futures, kuna nini tena? Kuna options, kuna nini tena? Kuna swaps. Sasa asset ya kwanza inaitwa nini? Alafu nani? Kwa hiyo kwa kila derivative kuna hizo asset. Hapa tena kuna currency na nini? Hapo chini tena kuna nini? Currency na nini? Interest. Sasa yanapokuja majina, yani if now I want to explain the market, angalia majina sasa. The first topic inaitwa nini? Itaje? Currency future. The second topic inaitwa nini? Interest future. The third topic inaitwa nini? Soma hapo kwenye karatasi pale pembeni pale. Inaitwa nini? Soma. Currency option. The fourth topic inaitwa nini? Soma. The fifth topic inaitwa nini? And the last one, number 6, inaitwa nini? Hiyo ndio financial engineering. So in financial engineering we have how many topics? 6 topics. How many? 6 topics. Topic 1 is currency futures. Topic 2 is interest futures. Topic 3 is currency option. Topic 4 is interest option. Topic 5 is currency swap. Topic 6 is interest swap. From that point we have done for financial engineering. Haitakusumbua hapo. Kwa hiyo ukisikia financial engineering, nimesema unaanza kwanza na nini? Ndio hizi. Derivative is a financial instrument which has got no value and it deliver value from another financial instrument called Underlying asset. Examples of underlying asset is defined by what? Currency and what? Interest. So we have six derivatives, as you can see it here. The man, as you see in the futures, you have currency futures and you have interest futures. So this is the first, this is the second. In the options, you have currency options and you have interest options. So third and fourth. Again, in the swaps, you have currency swap and you have interest swap. So this is the fifth and sixth. So we have six derivatives. Kwa hiyo tukianza kusoma tutasoma six derivatives. Ukizielewa hapa, manake unaweza kufundisha wengine. Nimeeleweka? Sasa ita see hizo ni derivatives. Sianza kuzifundisha, nakuwa tu introduction. Now let's go to money market so far. Let us see on money market. So as I said, katika derivative kuna derivative hedge, non-derivative hedge. Sasa kwenye non-derivative hedge kuna forward market which involve banking system and kuna money market which also involve banking system, borrowings or depositing. Kwa kwenye money market kuna importer na exporter. Sasa let me see what is a forward market hedge. Kwa hiyo hapa ni topic ya kwanza ya hedging kwenye nani? Derivative hedge. We have what? Forward market hedge. Kwa hiyo kwenye forex market tuna masoko mawili. Ya kwanza spot market, ya pili forward market. A spot market is not a hedging instrument, but a forward market is a hedging instrument. Unasikia mpaka hapo? Sasa what are the steps to be followed so far? It's very simple. Sasa see it here. When I talk of forex forward market hedge, it's a contract that involves buying or selling a current forward. So forward contract. Sasa huu ni mkataba ambao unaulipia. Forward contract is a contract that involves somebody must pay for the cost of the contract. So it's a contract that involves buying or selling the foreign currency. Foreign currency forward. So it involves fixing the currency. Sasa unataka ujiulize, tuna watu wawili. Mtu wa kwanza nani? Export. Mtu wa pili, kumbuka pale nimesema buying or selling. So an exporter would like to fix. So an exporter will fix exchange rate to sell foreign currency. Wakati importer would like to fix exchange rate to buy foreign currency. Kwa kuna vitu viwili. Kwa hiyo unaposoma hapa na hizi idea ni hizi hapa sasa.
Kwa hiyo ukisikia hedging using forward contract ni hii. So an importer would like to do what? Will fix the rate to buy foreign currency. You see? Or will fix a rate to sell domestic currency. The two are the same. For the exporter, would like to fix a rate to sell a foreign currency, or you will fix a rate to buy a domestic currency. Those are the same in transaction. Sasa haya maswali yakija na huwa yakosi. Kufuka mwaka unaweza kucheki waliuliza lipi. Unaweza kuuliza labda derivative hedge au non derivative hedge. Na kwa derivative non derivative hedge kuna money market na forward contract. Okay. Sasa twende kwenye mfano. Mbona the step? Ameanza hedging what? Hedging an importer. Importer anafanyaje pale? Ana fix a rate to do what? To buy. Kwa hiyo wakati huo kuna hii movement. Sasa angalia hii movement ambayo nimechora hapa. From this movement, kitu cha kwanza importer anafanya step ya kwanza, ana import. Hiyo ndio step ya kwanza. Ana import, yani anaingiza machinery, plant and equipments. Step ya pili anakuwa anategemea kufanyaje? Kulipa. So this is payments. Imports manake machine inaingia kwako. You import a plant, for example, on the first date. Payments to be made later. Kwa you import a plant this way. And then payments is a cash out from moving to the supplier. As you see them, an importer is Anazam Limited, a Tanzanian domination, and his currency is ZS. So you are importing from where? From UK. There is a UK supplier who is using what? Pound. So a quotation is made for how many pounds? 10,000. So how do you hedge this transaction? Manake, you have to enter into a contract to do what? To buy $10,000 3 months out, 3 months forward. Because a duration of the forward contract is 3 months forward. Sasa hiyo ni technical how to hedge the importer. How do we hedge an exporter? Sasa kumbuka kitu cha kwanza hapa, risk to an importer. Naandika sasa the risk to an importer. Ina arise when? Niambie. Tulisema arises when foreign currency does appreciate forward. Kwa hiyo sasa ili kuepuka isi appreciate, wewe una fix currency leo. So hedging techniques, you have to fix. Fix nini hapo? Fix a rate to buy nini? Foreign currency. Unaifix leo ili inapopanda isikudhuru. Haya, let's see the second person is who? Exporter. Exporter yeye ana step ya kwanza, ana export commodity abroad. You see, ana export cotton, ana export cashew nuts. This is coming from Tanga again, Tanga Limited. So he's exporting to US. You see, he is using Tanzanian shillings and a customer is bringing money in what? In dollar. So a transaction is how many? 100,000. Ame export Na invoice anategemea apokee shilingi ngapi? Dola 100,000. Sasa riski ya hapa, pale dola ikishuka thamani atakuwa anapata fedha kidogo ya Tanzanian shillings. As you see, step ya kwanza kuna sema risk to importer. This risk will arise when dollar depreciate against Tanzanian shillings. Hiyo ndio risk kama ita depreciate, and this is 3 months forward. 3 months forward. Sasa hedge techniques anasema fix a rate. Fix a rate to do what? To sell dollar 3 months forward. Lazima fix rate 3 months forward, sio 1 month forward. Una fix the rate according to the duration of forward contract. Nimeeleweka? Sasa maswali yakija hayaji hivi unaangalia kwa macho hivi, yanakuja na vitimbi. As you see, angalia mfano sasa. Look at this example. Anasemaje hapo? Anasema rates for sterling against US dollar are quoted as follows. Sasa hapa anavyoongea ili lugha sio nzuri. Today is March. Do you see? Today is what? March. A UK company has to pay how many dollars? 24500 to pay a supplier in the US at the end of the first week in June. And you want to fix the rate of exchange now required. What forward rate can be obtained for a currency transaction, and what would the cost to UK company be in sterling? Sasa hapa niwachore hapa, nataka niwaonyeshe steps zilizoongelea hapa sasa. Ili swali limezunguka, si ndio? Na mara nyingi kutokana na lugha hizi mbalimbali na sisi tumesomea nje ya nchi, kwa hiyo kunakuwa na tabu. Kitu cha kwanza, what is happening? What is happening? Wewe niwafundishe working. Hii inafafanua kwa niaba yenu. Working, understand the forex market. Kwanza lazima uielewe nini forex market. Forex market ina nini? Cha kwanza ina bid na ask. Ina bid na ask. Alafu kuna trading currency na coded currency at seats. Kwa hiyo unaanza na spot market. In spot he is trading pounds, so this is dollar stroke pound. Spot inasemaje? Soma. Spot market nasoma ni 1.4690. 1.4690 at this stage against what? 1.4695. 1.4695. This is a spot rate. Again, what happened? 1 month forward. Utaandika the same dollar stroke pound. Inasoma ngapi? Ni 1.4686 against what? 1.691, ndio? 1.691 unaiandika hapo 1.6910 unaweka zile. Alafu tena kuna nini? 3 months forward. Amekutega pale, the same trading currency ni pound, sio dola pale.
3 months kuna 4672 na 4678. So kuna 4672, yani 1.4672, alafu 1.4678. Imekaa sawa? That is a 3 months forward. Again, 6 months forward kuna nini? Kuna 1.4649. So 6 months, 6 months forward, 6 months forward, dollar stroke kuna 1.4649, alafu nani
1.46.
4657. So 1.4657. Sasa hiyo ndio quotations za kule kwenye benki, na naweza kugeuzia upate trading currency ambayo inakuwa ni dola. Sasa what is so far going here? Angalia, today is March, settlement anasema June. Unaona pale, today is 5 March, settlement is first week of June. Sikiza kufaa mimi kuchambua swali hili, usije ukakimbia kwenye swali utaondoka. Nenda kwanza fanya nayokuambia mimi. Chora hizi diagram uelewe anafanya. What's today? You have to, a date of transaction is today, isn't it? Kwa hiyo utaandika hapa transaction date, alafu utakuja nini? Settlement date. Sasa anasema transaction date today is 5 ni March, alafu settlement date is the first week of June. Manake first week of June almost ni 5 June. Umenisikia mpaka hapo? Sasa what is a duration of forward rate hapa? From 5 March to 5 June. What's the duration of forward rate? Ni 3 months forward ambayo ilikuwa imefichwa pale. 3 months forward rate. Mnasikia wapendwa? Sasa tafsiri yake nini? Unakuja kuandaa ile model. Your model, you are somewhere. Kwa hiyo hapa tuna somebody who is trading. Sasa hapo makini sana, somebody is trading. Kwa utaandaa vitu viwili hapa. There are two people, the company A is trading with company B somewhere not defined. Imekaa sawa? Je, huyu ni importer au exporter? Yes. Kwa sababu kwenye swala hajasema, si ndio? Lakini kwa sasa anasema is due to pay. Manake an entity is due to pay dola 245,000. Manake hii entity ina supply yuko Marekani. So a supplier is in America. So a supplier is where? In America. Ndio tafsiri somebody in US. Na huyu yuko UK. Ndio maana supplier yuko America ametoa invoice ya dola ngapi? 245. Ina maana huyu alifanyaje? Sorry, it's due to pay, sorry. The flow of money is going this way. Kwa hiyo huyu alifanya importation of plant. Umenisikia mpaka hapo? A UK is using pound and US is using what? Dollar. A good news ni kwamba we have now dates. Importation is made on 5 March and settlement is made on 5 June. Do you see? Unasikia mpaka hapo?
So unasema risk, listen carefully. Risk position ni kwamba if what happened if dollar appreciate against what? Pound 3 months forward. Sijui mnanisikia mpaka? Hiyo ndio risk. Why? Because this is an importer. You have to explain clearly that the risk lies if the dollar amount appreciates against pound 3 months forward. You must mention the length of what? Settlement. Sasa hedge techniques. Angalia mfano mimi. Naandika nini? Hedge. What are the hedge techniques? So we advise a company to buy a forward contract. So the company should buy a, sasa tunaita a 3 months, lazima uitaje a 3 months forward contract to do what? To, atakuwa ananunua nini? 3 months forward to buy dollar. Kwa sababu gani? Ndani ya miezi mitatu anatakiwa akanunue dola ili amlipe supplier. Sasa hapa ndo naanza sasa kwenye forward contract, utaenda kufix. So you move to the contract, to the forex, you write here bid and ask. Do you get me? Here you write 3 months forward. Umekaa vizuri? Alafu utakavyoiandika hapa, utaandika the first quotation, you write dollar stroke pound one. Next is pound stroke dollar. You already had the quotation both for 3 months. So you move to the quotation itself. Manake anaongelea quotation gani katika hizi tatu? Anaongelea quotation hii hapa. Manake 1 month forward, 3 months forward, 6 months forward ilikuwa ni njama za kuzungusha. Wewe unachagua kwenye yellow. So you write 1.4672 pale kwenye quotation pale. So I have to put it clearly here. So you write what? 1.4672 and 1.4678. Or 1 over 1.4678, 1 over 1.4672. Sasa you have to select which rate are you going to use. So you fix a rate to buy what? To buy what? Yeah? What I'm saying. You fix a rate to buy what? Dollar. Usije uka fix a rate to buy pound. Naandika hapa fix a rate. Fix a rate to buy dollar. Kwa sababu unatakiwa ununue dola, si ndio? Ili ukamlipe nani? Njia nyingine sasa hapa unaweza ukasema fix a rate to do what? To sell pound. Kwa sababu lazima uwe makini ninapoongea hapa sasa hivi. Nikisema fix a rate to buy dollar, manake ni sawa na kufix a rate to sell what? Pound. Imekaa vizuri? Kwa sababu utakuwa Nunua dola against selling pound. Kwa hiyo ukienda hapo, angalia, look clearly, angalia kwenye ubao pale. If you want to buy dollar, manake utakuwa unatumia hii, angalia hiyo line, utakuwa hivi hapa, si ndio? Bado kufundisha ninachokifanya hapa, very good thing kwenye derivative. Kama naongelea kununua nini? Naongelea kununua dola, nitakuwa naongelea hapo, si ndio? Manake benki itakuwa inafanyaje? Yes? Benki mimi nitakuwa nanunua dola, benki inafanyaje? Inauza. Rate ni hapa. Umesikia mpaka hapo? Sasa hiyo ni step ya kwanza. Nikitaka kufix rate to sell pound, benki ndio inafanyaje? Manake niko hapa. If I want to sell pound, the bank will be doing what? You see how it works. For which rate I'm going to use now? I will fix the rate. Fixing rate takupa sasa kitaalamu hapa kwamba the rate, the required rate itakuwa ni ngapi? Naenda pale juu inasema 1 pound, 1 pound will be fixed at dola ngapi? Dola 1.46 1.467 ngapi? 2. That is a rate required. Selecting this rate ina mark star kwa sababu inaona kusumbua kwanza kujua which range na kadhalika. Lakini do you the number of units? Tunataka to compute a cost of an instrument. Compute a cost of this transaction. Yani cost yake inakuwaje? Haya. The cost unaweza kupata? Unaweza kupata cost yake? Unaweza kupata? Mnaipata kwa sababu gani? Tuna units ngapi za tunataka ku hedge? Kwa hiyo utasema number of units ziko dola ngapi? 245. Kwenye rate inatuambia sasa, bwana, huo ndo mkataba wangu. Kwa kwenye rate inasema 1 pound is fixed at dola ngapi? 1.4672. Now how about dollar those amount itakuwa kiasi gani? What was a transaction? Itakuwa ngapi?
166,984.
Kwa hiyo unasema the cost of payable, the cost of payable ni kiasi gani?
166,984.73.
166.73. So this cost of payable will be made how many? 3 months forward. Sasa atakwamba eleza step ambayo utakapozifuata. Kwa ukishamaliza hapo, hii inaitwa calculation. Lakini kitaalamu tunasemaje sisi? Ngoja niwafundishe kitaalamu. Kitaalamu nini kinajitokeza? I will just explain something. Yaani wanafanyaje kivitendo? Angalia wanachokifanya. Look on the board. Mimi niko Uingereza, si ndio? Sawa. Alafu supply iko wapi? Marekani. Umenisikia mpaka? Sasa supplier anatakiwa mimi nimlipe nini? Nimlipe kiasi gani? Nataka nimlipe supplier kiasi gani? Eh? Paundi ngapi? Sorry, dola ngapi?
245.
245. Hizo anazo ni direct ndugu yangu, si ndio? Sasa angalia kifaa mimi Mimi naenda CRDB kwa mfano, taenda benki hapa, taenda benki. Sikiliza step ya kwanza. Step number 1, I will go to the bank. Well, first step, I will move to the bank. Sawa. Nikifika benki nitawapa akaunti ya supplier, watu wa benki, alafu nita fix rate to sell the transaction. So I will fix rate ambayo inasema paundi moja saa dola ngapi? 1.4672 na fix. This step will be made. Hiyo step tutaifanya tarehe ngapi? Hii step itafanyika tarehe 5 Machi. Unasikia ndugu yangu? Sasa nikishanunua mkataba na fix rate, umekaa sawa? Muda ukifika tarehe ngapi? Step ya pili, tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Juni.
Tarehe 5 Juni ndio siku ya nini? Ya kulipa. Unasikia? Kwa naenda mimi kule napeleka paundi ngapi? Soma ile paundi huko. So the UK will pay to the bank kiasi gani?
166,
166
984, 900, 166,984.7.
eh? Ni laki point 73. Kwa mimi nazipeleka hizi fedha benki. Unasikia mpaka hapo? Hiyo tarehe manake nini? Ninakuwa nimeogopa kama kuna rate nyingine imejitokeza. Manake mimi sitalipa kwa rate hiyo. Ninalipa kwa rate ambayo tumekubaliana kwenye step number 1. So this is step number ngapi? Number 2. Kwa step number 1 at transaction date on March. Step number 2 on settlement, I'll just go to the bank and pay what we agreed on 5 March. You get the point? After paying ya manake mimi nitakuwa na account hapa. Tafungua account, T account, na supply atakuwa na account yake hapa. Umenisikia? So a UK account itakuwepo hapa na US account itakuwepo hapa. Kwa hiyo hii tarehe tu nikishalipa fedha hizi moja kwa moja vicho in vicho benki wanahamisha hizi paundi kwenda kwa nani? Kwenye account ya US. So I repeat, this is the third step. Step 3. Kwa sema bank will transfer how many? Pound 16698476 to a US account. Kwa maana huyo analipwa fedha ile ile ambayo watatuma wale. Watakachopeleka hapa sio hii, ngoja subiri. Sio hii. Wata transfer hizi US kwa sababu hizi ni equivalent. Wata transfer US 5 zitaingia kwenye account yake. Lakini amelipa ngapi? Amelipa hii hapa. Sasa ingekuwa hajaingia kwenye forward contract, manake angelipa rate ambayo wangeitaja siku ya malipo, kitu ambacho ingeweza kuletea nini? Risk. So these are the steps. So we have the first step at transaction date. The second step on settlement date, what happened? Kutakuta benki inabeba nini? Ina act kama hedging kusaidia hizo transaction. Nimeeleweka? Sasa ukisikia mtu anahangaika, kuna watu wanafikia masaa, mi bwana, hii kinachoitwa forward contract sijui inavyofanya kazi. This is how it works. Haya, kuna swali hapa? Kuna swali? Nimeeleza hii importer, then kuna ya exporter. So it's a long story kwamba unatakiwa kuijua. Of course nimeisolve hapa na nimeeleza vizuri. I think Kwa ajili ya kuziangalia, hazina shida. So actually let me stop here so that you can rewind sometimes next time. Thank you for listening.